Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inahusiana na kifo cha CPWAA pamoja na wasanii wenzie jinsi walivyoomboleza msiba huo wa msanii huyo CPWAA. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba mmoja kati ya wasanii ambao wameonekana kuguswa sana na msiba huo na kufanya mambo mazito ni ALIKIBA. Na niko hapa kwa ajili ya kuletea. Kwanza kabisa nataka nikufahamishe historia fupi ya maisha ya CPWAA mpaka alipofikiwa na umauti. So kitu ambacho cha kwanza kabisa ni kwamba hii ni historia fupi ya msanii CPWAA mpaka yeye akiwa kama ndo msanii pekee ambaye ameshawahi kupata bahati ya kutumbuiza katika Big Brother Africa. Mashindano makubwa sana hapa Afrika yanayofahamika kwa jina la Big Brother. Yeye ndiye msanii wa kwanza kabisa katika historia kupata nafasi ya kwenda kutumbuiza. So hii historia fupi ya maisha ya msanii huyu wa muziki wa kizazi kipya, marehemu CPWAA aliyetutoka siku ya alfajiri siku ya Jumapili Januari 17. Jina lake kamili kabisa anaitwa Ilunga Khalifa almaarufu kama CPWAA. Alizaliwa mnamo mwaka 1982. Katika elimu alimaliza masomo ya kidato cha 4 mkoani Mbeya, Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, ambapo alifanikiwa kupata division 1, kisha akajiunga na kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari ya Benjamin Mkapa High School. Baadaye akahamia Pugu Sekondari, kisha akapata nafasi ya kujiunga na chuo cha IFM na kupata shahada ya ICT mnamo mwaka 2006 akiwa kama mwanafunzi wa pekee kupata shahada hiyo akiwa amesuka nywele. Yani yeye ndo alikuwa mwanafunzi wa pekee pale chuoni IFM akiwa amesuka nywele. Yani ilikuwa kwa kipindi hicho kidogo ni kitu cha tofauti sana. So alikuwa na style hiyo ya kusuka nywele tokea enzi hizo, yani alikuwa na muonekano fulani hivi wa kisanii. So katika muziki ni kwamba CPWAA alianza muziki kuanzia mwaka 1995 akiwa anaimba kwa lugha ya Kiingereza, ambapo alikuwa akivutiwa na wasanii kama vile Michael Jackson, Ice Vanilla na Nas. Ilipofika mwaka 1999 alishiriki katika mashindano ya rap Nyanda za Juu Kusini na aliibuka kidedea na kuzawadiwa pesa za Kitanzania shilingi 30,000. Mashindano yalikuwa chini ya TBL, huku pia aliwahi kulamba ubalozi wa Sprite na Cowbell uko Mbeya mnamo mwaka 1998 mpaka mwaka 1999. Kumbuka tu kwamba mnamo miaka hiyo bwana, mnamo miaka hiyo ya mwaka 1999 ukipewa 30,000 ilikuwa ni pesa nyingi sana, kwa hiyo usichukulie poa kwa mwaka huu hapa 2021. So tukiendelea ni kwamba alijiunga na kundi la New Jack Family ambapo mnamo mwaka 2001 uko mitaa ya Kariakoo na kina Dully Sykes, Abby Skills, marehemu Complex, Queen Darin, Godzilla, Gorilla Killers, ATU na pia vile vile Zaharani kabla ya kujiunga na Park Lane na Suma Lee mnamo mwaka 2002 huko mkoani Tanga. Ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya kazi na studio za Bongo Records kwa kipindi kirefu. Ni kwamba CPWAA alishawahi kupata record deal na Bongo Record ambayo iko chini ya Prefunk, ambapo ni kwamba alipata deal hilo kwa muda wa mwaka mmoja na alipata record deal ya mwaka mmoja. Pia vile vile mkali huyu ni miongoni mwa mastaa wa kwanza kabisa kufanya mapinduzi upande wa utoaji wa video bora za muziki ikiwemo video yake ya na Action. Ubora wa video zake ulimfanya anyakue tunzo za video bora ya mwaka 2009 katika tunzo za Kili Music Awards. Lakini pia kumbuka tu kwamba ukiachana video kali ambayo aliifanyaga South Africa, huyu ndio mmoja kati ya wasanii ambao walishawahi kufanya video kali sana South Africa kwa mara ya kwanza, na ilikuwa ni kitambo. Wimbo huo wa ulikuwa ni crank video. Yani huyu hapa ni msanii ambaye kiukweli alikuwa na uwezo wake pekee, alikuwa amefanya mapinduzi, unaweza kusema hivyo, kwa sababu style ambayo alikuwa akiimba ilikuwa ni style ya kipekee. Yani yeye huyu ndo aliye-introduce kwa upande huu wa East Africa style ya muziki wa crank ambao kwa sasa hivi sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anafanya, ndio maana alikuwa akijiita Crank Master.
So kubwa zaidi ni kwamba CPWAA alikuwa ni msanii wa kwanza kabisa kutoka Tanzania kutumbuiza kwenye fainali za mashindano ya Big Brother Africa huko Afrika ya Kusini. Hiyo ndo moja kati ya vitu ambavyo amevifanya vikubwa, ukiachana vitu vingi, lakini kimojawapo ni hicho hapo. Ni kwamba alishawahi kufanya show, yani kufanya performance katika kipindi cha kikubwa sana cha mashindano makubwa hapa Afrika yanayofahamika kwa jina la Big Brother Africa, finali za mashindano hayo ya Big Brother huko Afrika ya Kusini. Hii ilikuwa ni mwaka 2011 ambapo alikuwa kwenye stage moja na Fally Ipupa wa DRC Congo na Wizkid wa Nigeria. Pia vile vile ni kwamba awali jina lake la kisanii lilikuwa ni CP na jina la CPWAA alipewa na msanii mwenzake Mr Blue akiwa chini ya mkurugenzi ambaye anafahamika kwa jina la Gardner G Bash mwaka 2006, na mpaka leo alikuwa maarufu zaidi kuliko jina hilo la CP. Yani alikuwa anafahamika zaidi kwa jina la CPWAA ambalo alipewa na Mr Blue Baisa Babylon. So ikumbukwe kuwa CPWAA ni msanii alianza kutambulisha mziki wa Crunk Master mnamo mwaka 2006 akiwa na producer Lucci, ambapo Afrika ya Mashariki na mpaka leo mauti yanamkuta alikuwa akiitwa King of Bongo Crunk au Crunk Master. So CPWAA amefariki akiwa kwenye hatua za mwisho kukamilisha EP na album ambazo alizozipanga kuzitoa mwaka huu 2021. Kwamba ni kwamba umauti umemfika CPWAA kipindi alikuwa ndo amerudi katika game, kwa sababu alikuwa kimya kwa muda mrefu kidogo, alikuwa anafanya business nyingine, lakini alirudi katika game na akasema kwamba atatoa EP, pia vile vile atatoa album. So wakati umauti umemkuta, kwa sababu alikuwa anasumbuliwa kidogo na maradhi, na hata umauti ulimkuta wakati yuko hospitalini akiendelea kupata matibabu. So ni kwamba kulikuwa kuna album au kulikuwa kuna hizo project zake mbili zilikuwa ziko njiani. So hopefully tutajua nini zaidi kinaendelea, takuzidi kuletea update kuhusiana na hilo. Kwa hiyo kwa sasa hivi naweza kusema tu walale mahali pema peponi, CPWAA, amen. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini katika msiba wa CPWAA ni kwamba watu wengi sana wamehudhuria, ikiwemo mastaa wa kuanzia Bongo Movie na Bongo Flava. Tumeona mastaa wengi sana wa Bongo Movie pia wamejiunga na ndugu wa marehemu pamoja na ndugu jamaa na marafiki katika mazishi ya msanii huyo CPWAA. Lakini moja kati ya mastaa wakubwa hapa Bongo ambao wamehudhuria msiba huo si mwingine, maana ukisema CPWAA ni mtu ambaye ni mkongwe kama ulivyoona, alianza game tokea mwaka 95 mpaka mwaka 2001 alikuwa ndio yuko katika piki ya career yake, na bila shaka kwa hiyo wasanii wengi sana wakongwe lazima watakuwa wanamfahamu vizuri CPWAA na wanaujua mchango wake. Kulikuwa kuna mpaka na maproducer wa video directors kama vile wakina huyu hapa ni Adam Juma alikuwepo, alionekana pia Fid Q alikuwa mstari wa mbele sana kwa sababu Fid Q naye alishawahi kufanya kazi nyingi na CPWAA. Walikuwepo pia wasanii wa Bongo Movie, walikuwepo media nzima pale ya EFM, alikuwepo ALIKIBA. Ndio maana nataka kusema kwamba ALIKIBA ni moja kati ya wasanii ambao wameonyesha moyo wa hali ya juu. Ni kwamba ni moja kati ya watu ambao wamehudhuria katika mazishi. Ni kwamba ALIKIBA alikuwa mstari wa mbele na alifika pale mapema kabisa, akakaa karibu na wakina na maproducer. Alikuwepo karibu sana na watu wa media za kama vile media hii hapa ya EFM, alikuwepo pale karibu na B Dozen na pamoja na huyu jamaa anafahamika kwa jina la Johnny Joe na wakina Majizo. So ni kwamba watu walikuwepo ni wengi sana katika msiba. Kiukweli wameshirikiana nao vizuri. Kwa hiyo ALIKIBA ni moja kati ya wasanii ambao wameonyesha kabisa kwamba jinsi gani wameguswa na msiba huu. Kwa hiyo walikuwepo pale kwa ajili ya kuonyesha upendo siku ile ya mazishi, na ameshirikiana na watu wote hao. So ni kwamba baadhi ya wasanii hawajaonekana, lakini still ni kwamba kila mtu ametoa la kwake, amefanya cha kwake katika msiba huo na umewagusa watu wengi sana. So ni kitu ambacho kiukweli unaweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na CPWAA, lakini all in all ni kwamba moja kati ya watu ambao walikuwa yuko nao karibu sana ni Sumali, na walikuwa wapo pamoja katika kundi lao hapo mwanzoni kabisa mnamo mwaka 2003 walikuwa linaitwa Park Lane, na walifanya kazi nyingi sana na Mpaka Somalia alivyoamua kuwa ustazi aachane kabisa na mziki, ndipo CPWAA naye pia tukaona kidogo akajiweka mbali kidogo na game, lakini alikuwa anataka kurudi, lakini ndio hivyo tena, umauti umemkuta. So all in all ni kwamba rest in peace kwake CPWAA. Na wewe pia ukiwa kama mdau wa mziki na unamfahamu CPWAA, basi unaweza ukaweka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma kila comment tutakuwa tunaiona na kureplay kila comment. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu zaidi na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.